Tumekutana na kaka meneja, kaka mwe ambaye anafanya mambo mengi sana. Leo tumemwita Chobingo ili kuongea naye maneno mawili matatu, atueleze ni changamoto gani ambazo anakutana nazo na amejipanga vipi, tujue mambo mengi kuhusiana na yeye. Na hisi watazamaji wa Mtanzania Digital walikuwa na kiu sana, na leo tumeweza kumfanikisha kumpata. Karibu sana Mtanzania Digital.
Asante sana, nashukuru. Kwa jina naitwa QS Joseph Boniface Muhonda. Ni mkurugenzi wa makampuni kadhaa kadhaa ya mambo ya ujenzi na mambo tofauti tofauti ya entertainment. Miradi mingine vile vile ambayo naweza kuifanya au naifanya.
Katika wasanii wako ambao wako chini yako, yupo Q Chillah, yupo MB Dog, yuko na nani mwingine?
Yeah. Medis Lover, yuko Amo Genius. Yeah, na wasanii wengine wengine tu wapo wengi.
Sasa hivi MB Dog amekuwa kama amekuwa kimya sana, asikiki. Je, ni kitu gani ambacho kinamfanya awe kimya?
Siwezi kusema yuko kimya sana. Lakini nafikiri inawezekana labda machoni mwa watu kwenye mazingira fulani labda imekuwa ngumu kumuona, lakini MB Dog yupo na anafanya shughuli kama nilivyosema na kampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo entertainment ni kitu kimojawapo. Kwa hiyo yupo kwenye mambo mengine, yuko kwenye miradi yangu mingine na yupo anafanya kazi yake vizuri comfortably.
Na MB Dog na Q Chillah umewapeleka kwenye ujenzi, yani wako kwenye kampuni ya ujenzi. Kuna ukweli wote kwamba umeona kwamba sanaa ya muziki sasa hivi imekuwa ngumu?
Kama mimi nilivyo kwamba nafanya kazi tofauti tofauti na kampuni tofauti tofauti ambazo zinadili na mambo tofauti tofauti. That means si mbaya pia kwa wasanii pia hata kuwashauri kwamba unafanya mziki vizuri, endelea kufanya, lakini mziki pia una season, una nyakati, kuna kuusoma, kuna kuujua kwamba anaweza kufanyikaje, kwa nini fulani amefanikiwa zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo kwenye zile nyakati za kuusoma mziki, zile nyakati za kuja kujifunza moja mbili tatu, ni nyakati ambazo unaweza ukazitumia kufanya shughuli nyingine. Ndio maana unakuta kwenye maujenzi na waalika, njooni tufanye kazi za ujenzi. Hakuna mtu ambaye amezaliwa anajua ujenzi. Watu wanajisoma, watu wanajifunza, wana experience, lakini vile vile pia kwenye miradi yangu mingine ambayo nimewapeleka wanafanya. Kwa hiyo sio kana kwamba labda anapofika mahara kwamba mtu haonekani kwenye mziki, haonekani kwenye TV kwamba amefulia au kwamba labda hana mafanikio yote. No, wanaendelea na maisha yao, wanaendelea kama kawaida comfortably, na huwa nakutana nao, naongea nao, tunashauriana. Hamuwaoni, watu hawaoni, lakini mimi nawaona mara kwa mara.
Na wasanii wako ambao uliwapangishia nyumba, ukawapata magari, lakini baada ya kodi ilivyoisha, yani haukuwapangishia tena na yale magari pia ukawanyang'anya. Kuna ukweli gani katika hilo?
Hajawahi kutokea, kwa sababu hata wasanii wenyewe ukija hapa ukiwauliza kumuita H Baba atakwambia sijawahi kumnyang'anya gari. Nay wa Mitego sijawahi kumnyang'anya gari ambayo alikuwa anatumia Alteza. H Baba alikuwa Nissan X-Trail, MB Dog ila sijawahi kumnyang'anya gari ambayo Nissan X-Trail. Kwa hiyo ni kwamba sijawahi kuwanyang'anya, ila ni kwamba inafika mahara labda watu wanafikiria, wanawaza. Mtu anataka kubadilisha gari alionayo, mtu anataka kubadilisha maisha anayoishi, anaweza kaamua labda gari yake ipeleka huko, akaamua amiliki gari nyingine. Ni maamuzi yake mwenyewe binafsi, lakini sio kana kwamba eti amenyang'anywa, hapana, na siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kama mtu umetoa, umetoa.